Hello mtu wa Mungu, karibu RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Karibu katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja ambacho kinakuwepo hewani hapa kila siku RFK TV Online. Na kuomba mtu wa Mungu, kama kawaida, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine, ili kila mtu aweze kusikia sauti hii ya faraja ambayo kuna kitu atajifunza kitaenda kumsaidia sana katika maisha yake. Tunajua mara nyingi sana binadamu tunakumbana na mambo ambayo yanatukatisha tamaa, yanatuvunja moyo. Kwa hiyo kwa kupitia kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja, ni dhahiri kabisa utapata njia, utapata uelewa, utaburudishwa, utajisikia faraja kutokana na hii sauti ya faraja. Mtu wa Mungu, leo nimekuja na somo la ushindi. Kila siku tunatakiwa tuwe na ushindi ambao umegawanyika katika aina tatu. Ukiwa na hizi aina tatu za ushindi kila siku, ni lazima utakuwa ni mshindi mkubwa sana katika maisha yako. Na huu ushindi nimeugawanyisha katika aina tatu, ndio maana nasema ushindi mtatu kama ilivyo utatu wetu. Leo naongea kiroho zaidi. Ushindi wa kwanza ni ushindi wa kiakili. Unatakiwa uwe na ushindi wa kiakili. Na hapa utapataje ushindi wa kiakili? Nimeainisha vitu ambavyo unaweza vikakusaidia ili kuwa mshindi katika akili yako. Kwanza unatakiwa mtu wa kupenda kusoma, reading. Reading inasaidia sana sana katika mental win, katika akili, ili uweze kushinda. Kwa maana katika reading unajifunza vitu vingi vipya, vingine ulikuwa unavijua, vingine huvijui. Kwa hiyo inakuwa ni njia sahihi ya wewe kuweza kushinda kiakili, mtu wa Mungu. Aina ya pili ya ushindi katika hapa makundi ambayo nimesema zipo tatu ni spiritual, ni kiroho, shinda kiroho. Utawezaje kushinda vita vya kiroho? Utawezaje kushinda katika kiroho? Katika spiritual win, kwanza ni kwa kufanya maombi, kusali. Unapokuwa unafanya maombi, unapokuwa unasali, ndipo ambapo kiroho kwako kunaimarika zaidi na unajipa nguvu zaidi na unajiweka sawa muda wote. Na kitu cha pili katika kiroho ni kufanya meditation, tafakari. Hebu mtu wa Mungu, usiache kila siku kukaa kutumia hata dakika 10 au hata 5 kutafakari, kufanya meditation ili uweze kuzama rohoni. Kama nilivyosema siku zote, kwangu mimi nimeielezea meditation kama ni kutafuta utulivu wa mwili ili uweze kutulia rohoni. Kwa mtu wa Mungu, ukifanya hivi katika kiroho, ukiwa mtu wa muombaji, ukiwa mtu wa kusali na ukiwa mtu wa kufanya meditation, nakwambia maisha yako ya kiroho yatakuwa na ushindi, ushindi tena ule mkubwa. Na kitu cha tatu katika ushindi ni ule ushindi wa kimwili. Utawezaje kushinda kimwili? Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuvifanya kwa ajili ya miili yetu ili tuweze kushinda. Kwa mfano, uwe na uwezo wa kutembea at least kila siku hata dakika 10 kama uwezi dakika nyingi. Lakini hapo utakuta watu wengine muda wote ni yupo kwenye gari tu. Kutoka nyumbani anaingia kwenye gari, kazini kutoka, hana muda wa kutembea. Akifika ofisini au akifika kwenye biashara zake amekaa. Kwa muda wote anakuwa amekaa. Sasa ukitaka uweze kushinda kimwili, lazima uwe mtu wa kutembea. Tembea at least kila siku hata dakika 10. Kama una uwezo hata dakika 45 zitumie, huwa unatembea. Na kitu cha pili hapa, kimbia kama una uwezo. Sasa hivi kuna vifaa vimetengenezwa ambapo huwezi kukimbia kama eneo labda alipo. Unatumia vifaa unakimbia, inasaidia kwa ajili ya miili yetu. Na kama una uwezo, kitu cha tatu hapa ni nenda kaogelee, swimming. Swimming ni zoezi zuri sana katika miili yetu. Hata watu wengi sana wanaotaka kupungua wanashauriwa nao wafanye swimming, kwa sababu inasaidia pia katika kupunguza uzito. Kwa mtu wa Mungu, Leo nimekuja na hivyo vitatu, aina tatu za ushindi, na ukizizingatia hizi, yani wewe utakuwa ni mshindi daima, utakuwa ni mshindi wa nguvu kila siku. Kwa hiyo pambania akili yako, pambania maisha yako ya kiroho na pambania mwili wako ili uweze kuishi kwa ushindi hapa duniani. Asante mtu wa Mungu. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Na kuomba tukutane tena kesho. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Asante sana. Mungu anatupenda.